Kwa jina naitwa Fredrick Andrea Masalu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Shilabela, kata ya Buhalahala, halmashauri ya mji wa kwa taarifa ambazo zilizopo mahala hapa mtaa wetu wa Shilabela, kuna matukio yametokea hapa ya mauaji. Walinzi watatu wameweza kuuawa usiku kwenye muda wa saa 9, ambazo taarifa mimi nimezipata kwamba hawa ni walinzi kutoka Msumba Security, kampuni la ulinzi, lakini vile vile kutoka kampuni la Intelligence na pamoja na kampuni la Intercountry. Kwa hiyo wameuawa walinzi watatu. Mlinzi wa kwanza kwa jina la kwanza anaitwa Charles Shija kutoka Msumba Security, lakini yule wa pili anaitwa Jumanne Shabani kutoka Intelligence na kwenye kampuni hiyo, na watatu anaitwa Henry Selestine kutoka Intercountry. Walinzi hawa huwa wanalinda maeneo haya katika eneo letu, na wafanyabiashara ndio moja kwa moja wamewaajiri ili moja kwa moja kuweka ulinzi na usalama. Changamoto iliyopo walinzi wa makampuni haya, la kwanza ni kwamba wakati mwingi tunapopita na polisi jamii, mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, huwa tunakuta wamelala. Na hili swala moja kwa moja tumekuwa kila mara tunalifuatilia kwamba walinzi wenu wanalala na wanakuwa hawapo katika malindo husika.
Nikaja kweli nikakuta kuna mlinzi mmoja amekatwa panga na amewekwa kwenye kiti, ila kwa bahati nzuri alikuwa hajakata roho, alikuwa bado anapumua. Yeye alikuwa amekimbia polisi kwenda kuwaita, na walifika wakamkuta yule mlinzi yupo kweli anapumua, tukamchukua tukampakia ndani ya gari. Baada ya kumchukua huyo mlinzi kuondoka, tukaanza kutafuta walinzi wengine wa jirani. Tumetafuta walinzi wengine wa jirani, hatukuweza kufanikiwa, lakini bahati nzuri katika pitapita tukakuta mlinzi mmoja ameuawa, wamemlaza kwenye kibanda cha soda. Tukawa tumetoa taarifa polisi, wakaja wakamuona, baadaye wakaondoka. Baada ya kuondoka, tukaendelea kufanya utafiti kwa mlinzi mwingine. Yule mlinzi na yeye akakutwa ameuawa nyuma ya mashine, amefunikwa shuka. Baada ya hapo polisi naye wakaja wakamuona, baadaye wakachukuliwa walinzi wote wawili marehemu, wakawa wamepelekwa